Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usikubali au ukubali ukatae, lakini ukweli ni kwamba wapo wale wanawake ambao walikuacha au wanaume walikuacha na kukukataa, pengine ni kwa sababu ya changamoto za maisha na kukuamua kukuacha kwa kuwa huna msaada kwao. Lakini hao hao ipo siku watarudi wakidai kuwa wametoka mbali au mmetoka mbali na wewe kwa kuwa umefanikiwa kimaisha, na wengine waliona kuwa huwezi kufanya chochote bila wao. Nikwambie tu, acha kuwafanya watu wafikiri huwezi kufanya chochote bila wao. Wakumbushe kwamba kuna kipindi ulikuwa hujakutana nao na ulikuwa unaishi kawaida na maisha yanasonga mbele. Wafundishe kukuheshimu na kuwa na nidhamu na wewe. Waambie kuwa ulichobarikiwa wao hawana. Kila mtu ana karama zake. Wakikwambia una kasoro kubali, ila usisahau kuwaambia wakuoneshe ukamilifu wao ili ujifunze kutoka kwao. Mara zote jambo linaloumiza mioyo yetu sio umaskini tulionao, bali ni zile nafasi tulizopata tukazichezea. Inua wenzio, sababu na wewe uliinuliwa. Kumbuka, wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yetu ili uje ujifunze mambo mengi tunayojifundisha. Asante na karibuni tena, na utambue unamwacha mtu kwa kuona utamuumiza, kumbe yeye zamani ndani ya mahusiano yenu alikuwa na kiakiba chake cha kumpa furaha na amani ya moyo. Asante na karibuni.